Mke wangu, mbona hujala mpaka sasa hivi?
Mume wangu, nilikuwa nakusubiri wewe tule wote.
Ah, mimi nimekuletea wewe hiki chakula kwa sababu uliniagiza. Mimi sina haja ya kula mimi.
Nitaka tule wote mume wangu.
Ah, mimi nimeshakula. Kwa hiyo hiki chakula nimekuletea wewe kwa sababu uliniagiza. Eh? Mke wangu, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Okay. Basi tule. Sikula tu. Ah, tule sasa. Tafuna vizuri sasa. Na kingine? Ah, kula, kula bana. Kula, wewe unatakiwa ule. Sasa unapokaa bila kula unafikiri nini kitatokea?
Kula na wewe tu.
Sio tamu kabisa alafu unashangaa unashindwa kula. Mke wangu. Kuna kitu chochote ambacho kimetokea leo kati yako wewe na mama?
Hakuna chochote.
Mke wangu, hebu niambie.
Hapana mume wangu, hakuna chochote kimetokea. Na hata kama kuna jambo lingetokea, ningekuambia tu mume wangu.
Unajua sijakuzoea hivi kabisa. Kwa hiyo kama kuna chochote, hebu niambie. Mimi ndo msaada wako ujue.
Mume wangu, mimi na mama tupo sawa. Pia mimi na wifi yangu tupo sawa. Wala hakuna chochote. Yaani humu ndani tunaishi kwa amani na upendo. Hakuna chochote mume wangu.
Sawa. Basi kama hivyo, nashukuru sana.
Sana.
Maraba, karibu Mwashabani wangu.
Asante, naona unafanya fanya usafi hapa.
Unajua tena huu mwembe unadondosha dondosha majani, upepo. Kwa hiyo inabidi nisafishe safishe, mwanamke mazingira bwana.
Yeah, kweli. Sada Imani, nimepokea wito wako.
Nashukuru sana mdogo wangu. Hem, njoo kwanza tuongee. Kaa. Nimekuita hapa. Nataka tuzungumze swala moja. Na hili swala ni siri baina yangu mimi na wewe. Mwashabani, ifikie muda matatizo yetu yaishe.
Matatizo gani?
Tumeshaumia sana, tumeshalia sana. Yaani mpaka sasa mkombozi amepatikana. Shangazi yangu amenipigia simu, ameniambia kuna dokta mtaalamu, yani mganga ambaye anaweza katusaidia sana. Alinilenga mimi, lakini mimi nikafikiria na wewe pia upo. Una shida kama ya kwangu. Mdogo wangu. Yaani mimi naona kabisa naenda kupakata. Hili tatizo limeisha kabisa.
Daimani, yaani mpaka kwenye dunia sasa hivi bado unawaza mambo ya ulozi. Hivi unajua waganga ni wafitinishi? Wakikwambia mmoja katika familia yenu ndo amekuloga mpaka sasa hivi hujapata mtoto, utakubali?
Ngoja nikwambie kitu Mwashabani. Katika maisha ukiambiwa kitu usipuuze, fanyia kazi. Umeona hakina matokeo ndio unaweza ukadharau. Hichi ninachokwambia mimi nina uhakika, kwa sababu mimi shangazi hawezi kuniongopea. Alafu fikiria tumeteseka kiasi gani. Fikiria tulivyohangaika, fikiria fedheha. Ifikia tu tuseme imetosha jamani. Hivi unataka ulie mpaka lini? Eh? Unataka uteseke hivyo mpaka lini? Ufedheheshwe hadi lini? Ndugu yangu, mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba mimi kwa mtaalamu naenda, na hili swala nakwambia ulifanyie kazi. Kwa sababu hivi ninavyoongea nina uhakika nitapakata. Yaani nikienda najua kabisa nitapata mtoto.
Mimi nakwambia ukweli sasa. Hao wanakuibia tu pesa zako. Matatizo sio sisi tu. Wapo watu wengi ambao wamekosa mtoto na mpaka leo wamepata. Tumuombe tu Mungu.
Yaani hata maandiko matakatifu yenyewe yanasema jisaidie na mimi nitakusaidia.
Shikamoo shemeji.
Marhaba, karibu.
Asante. Daimani yupo?
Yupo ndani, karibu.
Naomba unitie, naomba unitie.
Sawa. Mama, shikamoo. Karibu tu, haina shida. Sasa hapa si kwako, wewe ndio wote unataka kuja, wewe njoo tu. Hapa kwako bwana, karibu sana. Ya, sisi tupo. Tupo. Ah, karibu sana. Mke wangu. Mama amesema anakuja. Lakini mimi natoka saa hizi. Baada ya masaa 3 nitakuwa tayari nimesharudi, sawa?
Sawa.
Ah.
Boa alishaingia ruba.
Daimani, sasa tutafanyaje?
Hapa tena hamna safari. Tunaondokaje sasa na umeambiwa mama mkwe anakuja?
Nilikuwa nimeshajipanga kwa kila kitu.
Hamna kijaribika kitu, tunaweza tukaenda hata kesho. Kesho tujiandae mapema tuondoke zetu. Ila sasa anachokifikiria huyu mama mkwe akija hapa sijui kama tukutatokeka. Maana mume wangu sio mkaaji, ni mtu wa kuondoka. Mama mkwe sasa.
Haya, tutafanyaje sasa? Tufanye tu hiyo kesho.
Ni kesho tujipange upya.
Haya.
Au vipi?
Haya, sawa basi.
Usinyongee basi.
Nimeshtuka nilivyomuona.
Awe, njoo, njoo, njoo. Umetoka wapi? Na kuuliza umetoka wapi? Aha. Umeanza mchezo yako, si ndio? Ushaanza biashara zako za ajabu ajabu. Yaani nakwambia hivi, fanya vyote usituletee ukimwi nyumbani. Usituletee ukimwi nyumbani. Yaani kakaangu asije kaumwa ukimwi humu ndani. Halafu mimi sasa hivi hapa nataka nisikie Mtoto anapiga kelele humu ndani, anarukaruka huko ndani, anaogeshwa anachafuka, akivaa nguo anavua, yani pampers katupa huko katupa kule. Ndio nataka nione hivyo. Lakini upo upo tu. Yaani kama tinga tinga. Sasa sikia. Kuanzia leo sitaki kuona unatoa hizo mbaliga zako humu ndani bila taarifa kutoka kwangu. Yaani ni kuona miguu yako ndani unaipeleka huko nje bila taarifa au ruhusa kutoka kwangu. Kama hautaondoka wewe, basi nitaondoka mimi. Na mwaka huu haupinduki, utaondoka humu ndani. Si unanielewa?
Hiki chakula ni kitamu, sio siri. Hakika chakula chako ni kitamu, sio siri.
Asante.
Ama kweli kitu kizuri hakikosi kasoro jamani. Ah, mwanangu ameoa mke mzuri, mrembo, mtanashati, mwenye heshima, anajua kupika, lakini kasoro yake mgumba.
Hujafanya vizuri kabisa. Hayo sio maneno ya kumwambia mkwe wetu kabisa.
Ai, yani mimi siwezi hata kukaa na neno moyoni. Hivi kama sio mgumba, kwa nini siseme? Naogopa nini hasa? Kwani uongo kweli mgumba? Yaani mimi nikae na kitu moyoni ambacho nakiona, kwani mimi nasema uongo? Mgumba kweli. Hivi wewe unata mjukuu anayekuta babu bibi hapa, mjukuu akatamba tamba, eh? Kazi yako kuangalia mikuku tu na mifugo unaona raha, eh? Mimi siwezi mwenzio, mimi ndo nishaongea na siishii hapa tu, nitaongea kila siku. Ha. Sitaki kabisa.
Sikutegemea kabisa.
Ndo utegemee sasa.
Hivi
Unafikiri mimi naona raha kukaa hivi tu bila kuitwa bibi? Mimi sitaki, mimi nataka niitwe bibi. Ha. Yeye anakula tu hapa anashiba, anamwaga mwaga tu vyakula, anaona vyakula vinapatikana bure, analala tu kwenye nyumba, anajiachia tu chali. Kitu gani sasa? Alete mjukuu apate kuheshimika.
watoto
Bila mjukuu mundani. Kwanza mimi naona mundani kumemshinda. Hawezi kukaa mundani bila mtoto. Mimi nataka mjukuu, nataka kuitwa bibi. Eh? Kama wewe hutaki kuitwa babu wewe, lakini mimi nataka kuitwa bibi.
sio tabia nzuri kabisa. Katu katu nikwambie. We ni mzazi.